Alivyorudi tukawa tumempeleka huyo mtoto mochwari.
Mm.
Peleka mochwari, kaandaliwa mambo ya mazishi ili azikwe.
Eh.
Siku hiyo tumeenda kwenda kumchukua.
Mm.
Kufika hapo, yule mtoto hafai, ameoza.
Mm. Mwili umeharibika.
Unajua hafai, unajua wadudu anatoka.
Mm. Mm.
Amechomwa sindano na ameokotwa mzima, lakini hafai, ameoza. Yani ukifunuliwa hivi ni wadudu anatembea.
Mm. Wadudu.
Na ni kitu limevimba liko hapa mpaka linatisha.
Mm. Mm.
Ameondoka tu,
Mm.
ghafla niliona kama kumebadilika.
Eh.
Nikasema hivi tuko kuna sehemu shambani, kuna sehemu panaitwa Leki Tatu.
Mlikuwa wapi hapo? Shambani. Eh. Mhm.
Haya, nikasema mbona kumebadilika?
Mm.
Naona yani pekundu pako pa ajabu ajabu tu, yani sijielewi niko wapi.
Mm. Mhm.
Mazingira yalibadilika yani.
Mm.
Yani paka kama sijui niko dunia, yani sijui hata nilichukuliwa nikapelekwa wapi.
Mm.
Yani baada ya kuondoka tu huyo mwenzangu.
Mm.
Natembea naiona njia, lakini hiyo sehemu ambayo nipo naona ni njia hii imenyoka, lakini natembea sijui mahali ninapoenda.
Mm. Mm. Mhm.
Na yani naona kama kuna vumbi, nafikiri vumbi limetimuliwa hivi, labda sijui gari imepita ndio ikaliacha ile vumbi, halafu haliishi wala halipungui.
Mm.
Haya, nikaendelea kutembea, naendelea kukemea, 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 kukemea.
Mm.
Nimefika kuna sehemu pa hii reli inavyopita, hii treni inapopita,
Mm. Reli.
hii reli inavyopita.
Mm. Mm.
Haya, ndio nikaona yani kama kina kitu kinatoka kwenye masikio.
Eh.
Nikajiona ha, hivi kumbe niko huku.
Mm.
Ndio nikaweza kuona sasa huku ni nyumbani, nikaweza kuelewa, nikaweza kuja nyumbani.
Mm. Mm. Pole mama. Pole mama, usijali.
Asante.
Tunashukuru Mungu sababu leo umekuwa na uko salama kabisa sasa hivi una maisha yako.
Kwa hiyo ndio mnatandikiwa hiyo ngozi, mnalala.
Mm. Mm.
Lakini wenzenu analala tu kwenye sehemu nzuri.
Mm. Pole mama. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini. Karibu sana. Leo ni siku nyingine na tupo katika utaratibu ule ule, tunakutana katika kipindi cha Mikasa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kukutana na watu wenye mapitio tofauti katika maisha yao. Tunaita simulizi, mikasa, shuhuda na vitu vya namna hiyo pia. Kwa hiyo tunakutana na watu wa aina mbalimbali sana ambao walikutana na vitu fulani katika maisha yao. Vitu hivi sio vidogo, vilikuwa vikubwa kwao na ndio maana hawajavisahau mpaka leo, vipo kwenye kumbukumbu. Kwa sababu dunia ni ya kujifunza, kwa ndio maana tunakutana nao watu waweze kutuambia walipitia nini, ili wewe kama unafanya hivyo vitu hapo uweze kuviacha, ujue athari ambazo watu wanazifanya, au kama unatarajia kuja kuvifanya uache hayo mawazo, uyaondoe kabisa. Lakini pia kama ulikuwa na utaratibu wa pengine kuacha watoto wakikua kwa watu fulani, basi ujue kuna vitu fulani waga vinafanyika. Kwa hiyo uwe makini pia. Kwa hiyo leo niko na mamangu hapa. Niko Arusha bado, Usa River. Mama pia ni miongoni mwa watu ambao walipitia mikasa fulani hivi katika ukuaji wao. Kwa hiyo yuko hapa leo, atatuambia, atatupa stori yake, alipitia nini, na sisi tuweze kujifunza na kufahamu kupitia vitu ambavyo yeye alivipitia. Mama kwema?
Kwema sasa hivi.
Salama. Hali vipi?
Nzuri, nzima kabisa.
Mzima? Hii ni Usa River ya wapi? Usa River sina mitaa pia?
Hii hapa ni Usa River, yani stendi.
Stendi. Ah, sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi sana?
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Singida.
Ndio.
Singida sehemu gani? Singida Manyoni, Ibaga.
Ibaga. Ndio.
Ibaga iko wapi?
Ibaga tuko karibu na Wasukuma. Yaani ukishafika Ibaga ukishavuka tayari ushaingia kwa Wasukuma sehemu za Shinyanga huko.
Mm.
Kwa hiyo ndio tuko majirani.
Unaona pita Igunga Nzega?
Hapana, sisi unapita Haidumu.
Eh.
Ukishapita Haidumu, unapita kuna sehemu panaitwa Mwanga, kuna sehemu panaitwa Nduguti, kuna sehemu panaitwa Gumanga, ndio sasa unaingia Ibaga.
Mm. Mm. Eh. Eh. Hiyo ni njia ya Arusha Arusha huko, kama barabara ya kuja Singida kuja Arusha Arusha. Ah, sawa. Ndio mzaliwa kule sana.
Ndio mzaliwa huko.
Ah, okay. Sawa. Sasa kuna vitu ambavyo ulivipitia wewe kuna ukuaji wako. Wako watu hapo wanatutazama.
Ndio.
ambao wana watoto, maki vitu vingi ulivipitia ukiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo pengine mzazi labda hakuona au alikuwa hajui pia mazingira ambayo ulikuwa unayapitia, maana mzazi muda mwingine hayupo.
Ni kweli baba saa ingine alikuwa hayupo.
Ehe, kwa sasa tunapenda tuanze mwanzo kabisa. Ulizaliwa sehemu gani? Ulikulia wapi? Shida hizo zilianzia wapi?
Shida zilianzia utotoni na nimezaliwa Singida, kijiji cha Ibaga. Kwa hiyo ndio hivyo mama yetu aliolewa Ukewenza.
Ukewenza, yaani mke wa pili.
Ukewenza yani mke wa pili.
Yeye alikuwa mkubwa mdogo?
Alikuwa mdogo.
Mke mdogo, yaani alimkuta mke mwingine yupo.
Alimkuta mke mwingine. Yaani zamani walikuwa na tabia labda akishaoa mke wa kwanza, huyu mwanamke anateua mwenyewe, anasema nataka labda uoe boma fulani, ndio yule mtoto nitawezana naye, nitakuwa nakaa naye vizuri, ni boma ambaye labda halina shida. Kwa hiyo
Nyumba hiyo, boma unamaanisha nyumba fulani.
yani kwa hiyo yeye ndio aliamua akasema nataka kuliko mume wangu uoe mke mwingine, nataka umuoe huyu msichana. Kwa hiyo ndio baba akamuoa mama yetu,
Yaani huyo mke wa baba ndio alimchagulia.
mke wa kwanza. Yani ndio anatoa maamuzi. Yani akishaona labda mwanaume anahangaika anahangaika, anasema hapana, kama unataka mke wa pili naomba uoe boma hilo hapo. Ndio sasa kaa amemuoa mamangu.
Walikuwa na sauti wake wa zamani, anampangia mume oa pale.
Anampangia mume oa pale. Haya. Sasa ndio alivyooa hapo akakaa. Baada ya muda ndio hiyo kazaliwa dadangu. Nikaja nikazaliwa mimi mtoto wa pili, kazaliwa na mdogo wangu.
Yeah.
Tukawa watatu. Wamekaa sasa, mke mwenzake ndio akamwambia kwa nini wewe unapata mali alafu mimi sipati mali? Haya.
Nani alikuwa anapata mali?
Yani mamangu ndio alikuwa anapata mali.
Mama alianza kupata mali.
Mama ndio alianza kupata mali. Si unajua mambo ya kijijini zamani ni labda umenunua ng'ombe, una mbuzi, una chakula kingi hapo ndani. Kwa hiyo unaonekana una mali kumshinda mwenzako.
Ananoa mama, ananoa baba.
Yaani wakishalima mazao yao, lazima sasa mama wanayabajetia.
Yeah.
Wananunua kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, mazao mengine yanabaki hapo ya chakula, kwa hiyo anamzidi mwenzake.
Yeah.
Kwa hiyo mwenzake akachukia.
Okay.
Katika kuchukia ndio hivyo sasa akamwambia kwa nini wewe unapata mali mimi sipate mali? Hiyo katika malumbano lumbano ndio hiyo mamangu akawekewa nani dawa, si ni uchawi kwenye chakula. Haya, wamekula usiku, maanake zamani ilikuwa ni amri, hamna kupika labda sehemu nyingine, yani wote mnapika sehemu moja, familia moja.
Familia moja, yaani mke mdogo na mkubwa. Ah, ilikuwa hivyo.
Yani wewe labda zamu yako labda kama ni ya mchana, mwenzako atapika jioni. Kwa hiyo sufuria ni moja na jiko ni sehemu moja. Yani hiyo ni amri imetolewa. Haya, sasa ndio hivyo, ilikuwa zamu ya mwenzake huyo mkubwa. Imepikwa hicho chakula, wamekula. Ndio hiyo kasema jamani, mbona tumbo langu limeunguruma vibaya hivi? Kasema ah, mama sasa.
Mama huyo.
Kasema ah, labda hilo ni chango, kumbe ni uchawi umewekwa kwenye chakula. Haya, wamekula na wenzake.
Kwa aliwekewa kwenye sahani yake, maana chakula sikilipikwa.
Yaani wamekula wote kwa pamoja, lakini akadhurika ni mamangu tu. Ni chakula kimewekwa sehemu moja, yaani naona kimenuiziwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio hiyo mamangu wasema tumbo tumbo, hakuweza kulala. Ameumwa usiku kucha, tumbo hangaika hangaika mpaka asubuhi. Mamangu akafariki.
Akafariki.
Haya, alivyofariki kweli ndio hivyo, mateso yakaendelea, tukaanza kupata mateso, mama hayupo. Bibi yetu mzaa baba, mzaa mama ndio akatuchukua akatupeleka huko kwake. Tumekaa tukaa tunamsumbua bibi, tunamtaka mama yetu, tupeleke kwa mama yetu. Kila pakikucha, yani bibi hana raha, tunamtaka mama yetu, tunamtaka mama yetu. Basi ikabidi aturudishe huku kwa baba. Tulivyorudishwa kwa baba, tukawa tunamuuliza baba, mama yuko wapi? Anambia mama atakuja, hamna shida, narudisha, napikia chakula kuleni. Haya, lakini ndio hivyo, akiwa mama akamba labda yupo, baba hayupo, yani tunapata shida, hata hicho chakula kula inakuwa ni shida. Saa nyingine mnafinywa, saa nyingine yani mnaweza tu mkaambiwa we, kwa hiyo unakula chakula kwa shida.
Yeah.
Hivyo hivyo tunasumbua mama yetu, mama yetu. Mwishowe tukazoea, tunafarijiwa, mama atakuja, atakuja, atakuja. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anaelewa kuwa mama amefariki ni dada yetu tu, maanake ndio yeye alikuwa mkubwa, maanake alishaanza chekechea.
Yeah.
Haya, kwa hiyo mimi na mdogo wangu ni watu ambao tulikuwa hatuelewi kabisa kuwa mama yuko wapi.
Okay.
Tunajua tu labda mama kweli amesafiri.
Mko mliambiwa mama amesafiri, mlidanganywa.
Ehe, yani tulidanganywa tukaambiwa mama amesafiri. Hata tukiambiwa amekufa, maanake tulikuwa hatujui hata kufa ni nini.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo tunajua tu mama kweli amesafiri. Haya, tukaendelea kupita na hizo changamoto hivyo hivyo, saa nyingine chakula kikipikwa ndio hivyo, mnakula kwa shida. Tumeteseka mpaka kuna siku saa nyingine nikilala usiku, ndio hiyo naona kuna watu wamejifunika nguo nyeusi. Nikiwaangalia hivi labda nikiamka,
Hao watu wa nguo nyeusi wanakuwa vipi yani?
yaani wamejifunika nguo nyeusi lakini uso huwezi kumuona.
Wanakuja wapi?
Wanaingia huko ndani.
Kwako?
Wanaingia huko ndani sisi tulipolala.
Yeah.
Wanaweza kaja wakasimama wakataka kama kunishika, yaani ukishtuka tu tayari unaona wanarudi nyuma. Haya, kiamka asubuhi ni wachawi, maana yake sasa huwezi kuwaona, yaani ni wakati mmelala kumeshatulia kabisa, ndio hao watu wanakuja.
Walikuwa nini? Wachawi au nini? Yeah.
Haya, kiamka asubuhi namweleza baba, asema ah, huo labda ni uoga wa nini wa watoto tu. Hivyo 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 nilipitia na maisha ya kuteseka, mwisho mpaka nikaanza darasa la kwanza. Nianza darasa la kwanza nikasoma kama miezi miwili, nikawa nimeng'atwa na nyoka.
Nyoka.
Nyoka ya usiku kwenye muda kama saa 2, tuko na mwenzangu. Mwenzangu nikaanguka, nilivyoanguka hapo mwenzangu akapiga kunga, jamani mwenzangu ameanguka, ameanguka.
Yeah.
Haya, nikaja nikabebwa, nikapelekwa nyumbani. Kupelekwa nyumbani, yani walichofanya walichukua tu wakanifunga kamba mguu, wakachukua wembe wakakata yale meno ya nyoka wakayatoa. Basi nikaambiwa nenda kalale. Sikulala usiku kucha, nililia lia usiku kucha mpaka hadi asubuhi. Asubuhi kuna mtoto wa baba yetu mkubwa ndio akaja akanibeba akanipeleka hospitalini.
Kipindi hiko mnaishi kwenye familia ipi?
Pale pale kwa yule mama wa kambo tuko na baba.
Ah, mama wa kambo. Wakati mama yupo, mlikuwa mnaishi nyumba tofauti au nyumba moja?
Yaani ni nyumba ambayo zimejengwa tuseme kama hii hapa na hii hapo. Kwa hiyo uwanja mmoja.
Ziko uwanja mmoja. Ah, sawa.
Kwa hiyo sisi ikishafika usiku tunaenda kulala kwenye nyumba ya mama yetu. Ndio tunakutana na yale mauzauza sasa.
Ah, okay.
Haya. Kaka yangu akanipeleka hospitalini. Kuna mama yetu mdogo ambaye ndio aliteuliwa. Yaani tukipata shida yeye ndio aje atuangalie.
Okay.
Ikabidi afuatwe, maana kipindi kile ilikuwa hamna hata simu. Akafuatwa akaambiwa, Majeska, nenda kamwangalie mtoto wako ana nani, amegongwa na nyoka na amepelekwa hospitalini. Nilipopelekwa hospitalini, wakaenda wakaniangalia, wakaniambia hamna shida, mmeshatoa yale meno, hatadhurika kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Lakini tutawapa hii dawa, mtakuwa mnamchoma sindano kila siku, itasaidia kutoa hiyo sumu. Kwa hiyo kaka alipewa ile sindano, akaelekezwa jinsi ya kwenda kunichoma, maanake zamani unachomwa nyumbani.
Nyumbani.
Nyumbani. Wanakuja wanachemsha hiyo sindano na unachomwa hapo nyumbani. Hivyo hivyo nikarudishwa nyumbani na baskeli, nikaendelea kuchomwa. Nilikaa kama miezi 3 nyumbani, sikuenda shule.
Yeah. Yeah.
Haya, mwisho nikapona, ndio nikarudi shuleni. Haya, nilivyorudi shuleni mateso ni yale yale. Kwa hiyo mkitoka shuleni kuna siku mnapata chakula, kuna siku ndio hivyo tena hakipo.
Yeah. Chakula hakipo.
Haya, ikifika labda wakati wa masika, mvua zinanyesha. Nyumba zilikuwa ni nyumba zile za zamani za tembe. Yaani nyumba za tembe, yaani inajengwa nyumba alafu juu inafunikwa udongo.
Nyumba? Ah, nyumba za tembe. Na nyasi.
Hapana. Yaani udongo kabisa hivi inajengwa tofali vizuri inapandishwa. Baadaye inatandikwa hivi majani na miti, alafu wanafunika udongo.
Ah, hakuna bati.
Hakuna bati.
Maji haingii ndani lakini.
Kuna wakati nyumba zinachoka. Sasa jinsi ilivyoendelea kukaa ile nyumba zinazidi kuchoka.
Yeah.
Maana yake haina tena mtu wa kuiangalia vizuri. Haya, lakini hivyo hivyo ikifika usiku mnaambiwa mkalale kule kwenye nyumba ya mama yenu. Hivyo hivyo tuliendelea kulala kwenye nyumba, mwisho ikifika sasa wakati wa masika, mvua zinanyesha.
Yeah.
Alafu maji yani inavuja, nyumba sasa inavuja, yani maji yanaingia kitandani. Kitandani mnapolala mnatandikiwa ngozi.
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 Yeah. Ngozi za mnyama kama ng'ombe.
Ngozi ya ng'ombe kabisa ndio mnatandikiwa.
Ah, okay. Kuna sehemu zinatumika kama nani? Zinatumika kama sehemu za kulalia.
Pole mama. Pole mama, usijali.
Asante.
Tunashukuru Mungu sababu leo umekuwa na uko salama kabisa, sasa hivi una maisha yako.
Kwa hiyo ndio mnatandikiwa hiyo ngozi, mnalala. Lakini wenzenu wanalala tu kwenye sehemu nzuri.
Pole mama. Pole mama, niongee na wewe pia, wewe mzazi au mtu ambaye pengine kuna vitu fulani hivi unaweza ukavifanya kwako ukaona vya kawaida, ni vitu vibaya. Matatizo yanaanzia wapi unajua? Yanaanzia pale mzee ambako pia, kwa mfano kwenye story ya mama, imeanzia pale ambako mzee alivyoamua kuoa mke wa pili. Kuoa mke wa pili ndiko ambako kukapelekea mke wake huyo wa pili kupoteza maisha kwa sababu aliuliwa. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano kama asingeoa mke wa pili, au angeoa mke wa pili lakini wasikae familia, wasikae sehemu ya karibu, wakakaa mbalimbali, ingekuwa angalau kidogo. Lakini hiyo pia bado haitoshi. Hata kama akaoa mke wa pili, wewe mke mwingine, wewe una umuhimu gani? Kuna umuhimu gani wa kuwafanyia ukatili watoto? Au wa kufikia hatua sasa kuwa na chuki mpaka kujaribu kumuondoa binadamu mwenzio? Ni vitu vibaya ambavyo havitakiwi kuwepo katika jamii kabisa. Alafu nikukumbushe kitu, mtoto ambaye leo unamfanyia kitu kibaya atakuwa mtu mzima. Akikuwa mtu mzima, ukikutana naye utaona aibu. Utajisikiaje hivi leo? Mtu amekuwa ulimfanyia kitu fulani, pengine ukamkosesha kwenda shule, ukampa mateso, leo ukakua. Mfano mama hapa, kwa mfano kama wewe labda upo huyo mama unaangalia hii interview, utajisikiaje mama anaongelea, anakuongelea hapa? Kwa ni vitu ambavyo dunia inazunguka. Leo utakaa utamfanyia mtu kitu fulani, lakini baadaye huyo mtu atakuwa, utakutana naye sehemu. Alafu hata katika mafundisho ya kidini vitu hivi waga vinajirudia. Utakifanya leo kwa mtu, kwa mtoto wako, lakini baadaye kama sio watoto wako, basi kuna kizazi chako chochote, lazima kuna vitu vitajirudia, kama sio vya kwako wewe mwenyewe. Na mara nyingi vitu waga vinakuja katika namna ambayo wewe huwezi kuifikiria, kama ndo ile sasa, kama hapo ndo kitu kinajirudia. Kwa ni vitu vibaya. Mama pole.
Asante mwanangu.
Ehe, mlikuwa mnalala kwenye anawatandikia ngozi.
Yaani tunatandikiwa ngozi ndio tunalala. Saa zingine kunguni wanaingia kwenye kitanda. Yaani hata kama kunguni wakiingia kwenye kitanda, labda hiyo siku ni baba tu aseme ngoja nikawaangalia watoto, aje angalie, labda ndio kutolee kitanda. Bila hivyo mtang'atwa hapo na kunguni, hamuelewi, mradi tu mnalala. Kwa hiyo tulipita nao maisha hivyo hivyo. Haya, saa nyingine yani ngozi ndio hiyo sasa, mvua imenyesha imezidi na mmeloana, labda mmepewa kikanga kama hichi, mnaambiwa mjifunike. Kikanga kama hichi mnaambiwa labda mjifunike watoto watatu, hakitoshi. Kwa hiyo inabidi tuchukue kitanda, maana yake ni cha kamba. Mlale kwenye, mtoe hiyo ngozi kwa sababu mvua imezidi, mnaloana. Mlale kwenye zile kamba, mchukue ngozi mjifunike hivi ili msinyeshewe.
Okay.
Najifunika hivyo hiyo ngozi hivyo hivyo mpaka asubuhi, kumelala kwenye kamba. Kikucha asubuhi mnaamka mnaenda shule. Haya, mkishatoka shuleni hali ni ile ile.
Hapo kidogo mtandio sijui tusogeze juu kidogo, hii mic isogee hapo. Ehe, hapo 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 hapo. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo, mkitoka shuleni tena mnaambiwa mkasage na jiwe. Mnasaga na jiwe, mkishamaliza.
Kusaga na jiwe nini?
Yaani mnasaga mahindi. Unasaga na jiwe.
Yaani kama unapeleka mahindi kwenda kusaga kwenye mashine kupata unga.
Kupata unga. Kwa hiyo na sisi mnaambiwa sageni na jiwe. Unasaga na jiwe labda hata kilo 2-3 mpaka unga utokee. Ukishamaliza hapo unaambiwa unatakiwa uingie shambani uchume mboga, unatakiwa ukachote maji, na maji ni mbali. Unafanya haraka haraka ukimbie ukachote maji. Chota maji unabeba ni labda kibuyu. Kibuyu yale maboga yale yaliyo nani yakatolewa
Vibuyu vikakaushwa, vikatolewa vitu vyote ndani, ikawa kama ni chombo.
Naambiwa nenda kachote maji. Naenda kuchota maji ile haraka haraka, saa nyingine unateleza, umedondoka, kibuyu kimepasuka.
Yaani hapo ndio sasa hicho kibuyu kimepasuka, utaambiwa leo yani utamtafuta mamako ndio akilete hichi kibuyu. Haya, kama baba yupo itakuwa nafuu yako.
Yeah.
Lakini hiyo siku kama baba maanake baba alikuwa ni mtu wa kusafiri, saa nyingine wanasafirisha ng'ombe wanapeleka Dar es Salaam, wanaleta huko Arusha, saa nyingine wanapeleka huko Shinyanga kwenda kuuza. Haya.
Alikuwa mfugaji.
Yani wenyewe walikuwa wanazunguka na minada.
Yeah.
Haya. Kwa hiyo siku baba hayupo, yani huna bahati hicho kibuyu. Kwa hiyo hata kulala ndani hutalala. Maana yake ni kifinyo utapatiwa.
Okay.
Inabidi ukimbie. Au kama baba yupo ndio aje akutetee.
Yeah.
Haya. Hivyo hivyo tulipita kwenye hao maisha we mpaka. Haya, saa zingine ndio hivyo ukija una nani labda hiyo siku kuku amechinjwa. Kuku akichinjwa, huyo mama alikuwa na mtoto wake wa kike mmoja tu.
Yeah.
Sisi wote tulikuwa ni wa kike.
Okay.
Haya. Tupo na yeye wa kiume, alikuwa na watoto wake wa kiume na wa kike, lakini wa kike ni mmoja kwake. Sasa mtoto wake wa kike yani anatukomoa. Anakuja labda kama ni nyama zimepikwa, anaingia hapo jikoni, anakula nyama, anarudishia mifupa.
Yeah.
Akisharudishia mifupa anasema fulani nenda kapike mboga kwa sababu ameshakula zile nyama zote zimeisha.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaenda kwenda kupika hizo mboga, mboga ameshakula nyama zote, kwa hiyo imebaki ni mifupa. Haya, utasema jamani, bwana hamna kitu huko kwenye chungu, nyama zimeliwa. Anakwambia ni wewe umekula. Kwa hiyo tayari unarudishiwa kibao, ndio kushikwa tena kuanza kupigwa. Kwa nini umekula nyama?
Huyo ni mtoto yule mama?
Mtoto yule mama.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Asha.
Asha. Yuko mpaka leo?
Yuko mpaka leo.
Ah, Asha tunakutumia salamu. Salamu hizi zikufikie popote pale ulipo.
Kwa hiyo tumepita nao mapito hivyo hivyo, yani siku kama ya nyama hivi sisi hatuna raha.
Yeah.
Ndio hivyo. Ni kufinywa au ndio huyo mtoto ataingia atakula.
Yeah.
Akishakula. Haya, nyie huku ndio mnaambiwa ni fulani ndio amekula. Ambapo fulani amekula ndio hivyo. Kwa hiyo utapatiwa ni kifinyo hapo. Ametembelea hapo nyumbani au bibi yetu mzaa baba, maanake mzaa mama alikuwa ni mbali. Ndio hapo utasalimika.
Okay.
Haya. Tumepita na maisha hivyo hivyo mwishowe mpaka dadangu akamaliza shule.
Wewe ulikuwa ni wangapi?
Mimi ni wa pili.
Sawa.
Haya. Dadangu alipomaliza shule akawa amebebeshwa mimba. Alipobebeshwa mimba, mama yetu huyo akambo akasema, "Oh, malaya mkubwa wewe amekuja kubebeshwa mimba, ni malaya kama mamake." Haya. Kwa hiyo kaenda kule kwa huko alipobebeshwa mimba akamwambia, yani mkatae kabisa. Mseme kwamba huyu mimi sijambebesha mimba, sijambebesha na nani huyu malaya. Haya, akaitwa huyo kaka aliyembebesha mimba akasema, huyu mimi sijambebesha, mtafute huyo mwanaume aliyembebesha. Haya. Babangu akasema basi kaa hapa nyumbani, kama ni mtoto wako utazaa atakuwa tu. Hamna shida mwanangu, kaa hapa nyumbani kwa sababu umeshakataliwa. Hamna shida. Lakini mama wa kambo ndio amezunguka akaenda kwenye ile boma akamwambia mfanye hivi na hivi na hivi.
Yaani wewe kamshawishi mwanaume akatae.
Kamshawishi yani ili akatae. Haya, akakaa dadangu mpaka akajifungua. Siku ya kuumwa na uchungu. Dadangu alikuwa yani ni mwoga, hawezi kuongea. Kwa hiyo ameumwa huko ndani, tumelala wote, lakini haongei.
Yeah.
Haya, ananiambia tu naumwa, lakini usimwambie baba wala usimwambie mama. Mwambia dadangu, mbona anaona kama unakufa? Amelala hapo chini analia. Dadangu unakufa eti. Kabidi nikimbie nikamuite baba. Mwambie baba, mama anaumwa. Dada anaumwa.
Yeah.
Haya. Amelala hapo chini. Sasa baba tufanyeje? Tumpeleke hospitalini.
Yeah.
Haya. Baba akaja akamsalimia, akamwambia baba anaumwa. Haya, ikabidi awaite mama majirani. Ndio sasa wakawa wanatembea wanaenda hospitalini. Hawajafika hata hospitalini akajifungua njiani. Akarudi. Aliporudishwa huko nyumbani akawa ndio hivyo hivyo, yani mateso ni yale yale. Ndio hivyo, kuna siku unakula, kuna siku unaweza ukapikiwa uji mchuchu hauna sukari. Hivyo hivyo. Hakuna hata mtu wa kusema amsaidie labda kumuogesha wala nini, hajui.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nikitoka shule nije niwahi, nisage, kisha saga nimalize. Nikimbie nikamchotea dadangu maji aweze hata kuja kuoga.
Yeah.
Hivyo hivyo mpaka na mwisho na mimi nikawa mkubwa sasa.
Okay.
Haya, kuna siku dadangu akanambia twende tukalime kibarua.
Yeah.
Uweze kupata hata hela ya daftari.
Kwenda kulima kibarua ni mpaka mjiibe.
Muda.
Yaani ujiibe, uangalie hiyo siku huyo mama labda ameenda kwenye mapombe. Ndio mnakimbia kwenye hicho kibarua na huyo mtu mwambie jamani usiseme. Maanake hata daftari ukitaka kunani, yani ukitaka kununuliwa anapinga. Wewe daftari si mlinunuliwa na mwenzako wewe. Unakula madaftari au umegeuza chakula. Kwa hiyo saa nyingine unaenda shuleni hamna hata madaftari. Ukifika shuleni yani hata ile kusoma hutaweza kusoma, yani unakuwa na mawazo kila wakati. Maanake wenzako wakianza kuandika wewe huna daftari. Haya. Enda dadangu akanisaidia tukalima, nikapata hela ya kununua daftari. Kanunua daftari, huyo baba ambaye tulilima shambani kwake akasema sasa mimi nitawapa kuku mmoja. Huyu kuku yani ukishampeleka hapo nyumbani kuna wakati atataga, akishataga jinsi anapo nani wale watoto wake mtakuwa unauza hata kuku mmoja, unanunua daftari, unaendelea kusoma. Haya, kamleta huyo kuku hapo nyumbani, nikamweleza baba, mwambia tumelima tu kibarua tulivyotoka shuleni, kuna kisehemu tulionyeshwa. Kwa hiyo ndio maana nikapata huyu kuku huyu hapa. Kwa hiyo atanisaidia hata mambo ya daftari, nguo za shule. Haya. Mweka huyo kuku hapo, kuku akawa mkubwa, akataga mara ya kwanza. Kanani watoto wake wakawa wakubwa. Taga mara ya pili. Taga mara ya pili. Akamwambia watoto naona wanataka kututawala kwenye nyumba.
Nani anasema?
Mama wa kambo. Wanataka kututawala kwenye nyumba. Kila kitu sasa hivi akinunua anasema cha kwao cha kwao. Wana cha kwao hapa. Hakuna mwenye cha kwao hapa. Kwa hiyo hamna mwenye kuku wala nini hapa. Kwa hiyo zile kuku tukabidi nidhulumiwe, nikachukuliwa. Kaambiwa hamna kuku hapa tena.
Okay.
Yaani sitaki kusikia nini unaongea, sijui una kuku sijui una nini hapa, sitaki kusikia. Kabidi ninyamaze. Haya, babu yetu mzaa mama naye akatugaia kuku. Akasema sasa huyu kuku mtampeleka nyumbani, akishataga akiwa na watoto mtagawana. Wewe utakuwa na kuku wako na dadako atakuwa na kuku wako na huyu mdogo wenu. Watawasaidia hata labda kununua hata nguo za shule. Haya. Wale kuku akataga naye mpaka akalea watoto akawa watoto sijui 16. Hivyo hivyo baba yetu akaambiwa tena na mama, hawa watoto wameleta tena kuku, hamna cha kuku hapa. Hawa watoto baadaye watakuwa ni majambazi hawa. Hawa watakuibia mpaka vitu vya ndani yao. Haya, kwa hiyo hawana kuku hapa, hawana chao hapa. Haya, tukanyang'anywa hizo kuku. Hivyo hivyo tunanyongonyea hivyo hivyo, yani kuna kipindi nikanunuliwa raba na raba na mama mdogo.
Raba. Okay.
Nikiwa niko darasa la 6. Niliponunuliwa zile raba nimevaa ni siku moja. Haya, nilivyovaa siku moja zile raba yule mama akaninyang'anya. Yule mama akaninyang'anya.
Akakunyang'anya.
Kaniambia unavaa raba, unajua maana ya raba wewe? Unafaa hata kuvaa raba wewe? Una sura ya kuvaa raba? Akanyang'anywa zile raba, akaanza kuvaa yeye. Haya. Kabidi ninyamaze, maanake ukiongea ni unapigwa. Kwa hiyo tumepita kwenye haya maisha hivyo hivyo ya kunyanyasika, ya kunyanyasika. Mkitoka shuleni hivyo hivyo ni mateso. Mpaka mwishowe nikawa mkubwa mkubwa sasa. Haya. Ukitoka tu labda hata kidogo umeenda hata kuchota maji, unaambiwa huyu si malaya, alienda kwenye umalaya wake. Kwa hiyo lazima unachongewa, ukifika unaanza kupigwa. Labda umeenda mtoni tu kuchota maji. Saa nyingine ukifika mtoni unakuta maji ni foleni, mmepangana na wenzako mpaka wenzako waliotangulia wachote kwanza ndio na wewe uruhusiwe kuchota. Haya, kwa hiyo ukichelewa unaambiwa hakuna cha kufoleni hapo. Huyu ni umalaya wake tu alikuwa anacheza huko. Unashikwa unapigwa. Kwa hiyo tumepita kwenye hao maisha ya mateso ya mateso ya mateso. Mpaka mwisho dadangu alivyo akaona sasa hapa hapana. Yeye mtoto wake alivyokuwa kuwa akaolewa.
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 Okay.
Akatuacha hapo. Kwa hivyo tunateseka na mdogo wangu, hivyo hivyo tunateseka, tunateseka na mdogo wangu. Saa nyingine dada yetu labda kule na anatuambia sasa mkishatoka shule. Maanake mimi ni huko nimeolewa karibia na shuleni. Mnakimbia. Yaani kishafika ile saa 6. Kwa hiyo inabidi tukimbie kwa dada yetu. Na mnaenda mnakula haraka haraka, mnakimbia shuleni. Mkishafika nyumbani Yaani hamna kusema kuwa mlienda kwa dada yenu. Kwa hiyo ukisema ulienda kwa dada yenu umekula, ni kichapo unakipata.